Karibu tena mtazamaji, na shukran sana kwa kuendelea kutazama taarifa za KTN leo wikendi. Mwanamke mmoja katika kijiji cha Mwamanga katika kaunti ya Kwale amejitwika jukumu la mumewe la kuwatunza na kucheza na nyoka ili kuweza kujikimu maishani. Tobias Chanji anatusimulia kisa cha mwanamke huyu ambaye awali ashatupiwa sumu ya nyoka.
Nathamini utu wala si kitu, ndiyo kauli mbiu ya kanga aliyojifunga Mariam Juma. Kwa mwendo wa aste aste anajongea kuliko na wanyama hawa. Sungura anachukua muda wa kuwalisha kabla ya kuingia sehemu ya pili kuliko na kasa na kobe. Wote hawa wanamtegemea. Katika boma hili lijulikanalo kama Jungle Snake Park, vilevile kuna kinyonga na mamba ambao pia anawatunza kama vile anavyotunza wanawe. Lakini ukidhania vimbwanga vimekomea hapo, umekosea. Mariam anatupisha kwenye eneo lililo hatari zaidi la nyoka. Alipoolewa miaka 4 iliyopita, hakudhania angenatwa na mapenzi kwa nyoka.
Bali nilichezea nikiwa nimeolewa tayari. Nilikuwa sijazoea kushika, sijazoea ni kwa kupakata nyoka kwa ufupi. Lakini kwa bahati nzuri ama kwa bahati mbaya, kama Mijikenda anavyosema, ukiishi na mwizi na wewe pia utakuwa mwizi.
Akiwa mwenye uoga na kuwahi kutupiwa sumu ya nyoka, wanawe walimpa changamoto kuu ya kuwa rafiki wa nyoka.
Kwa sababu kitu chenye kilinifanya mpaka nijue kushika nyoka, mwanzo nilikuwa muoga sana, nikakimbizwa na manyumba ya watoto hizi, lakini nikajiona ni ujinga. Nikiangalia watoto wanashika hawaumwi, kwani ni vipi? Mbona mimi najiona mjinga? Wacha na mimi nijaribu. Kwa sasa hivi sina shida, bado sijawahi kuumwa na nyoka hata siku moja, lakini kuwekwa sumu kwa macho nishawahi kuwekwa.
Na je, ni kwa nini aliamua kufanya kazi hii hatari?
Kwa sababu nikiangalia mwenye alinioa kazi yake ni hiyo, hana kazi nyingine. Sasa nikakaa nikafikiria, hana msaidizi, atakapoondoka watabakia vile vile, hakuna mtu atafagia, hakuna mtu atalisha.
Kazi yake kama anavyotufahamisha hapa ni kuwalisha.
Inaweza kuwa kumetokea wageni pia, hakuna kuwakaribisha, niwakaribishe.
Ukiyavulia nguo huna budi kuyaoga, na Mariam ameyaoga hadi akatakata, akisema kuwa kazi hii imempa kipato.
Kazi hii inanisaidia kupanda wa chakula, upande wa kufundisha watoto wangu, na nashukuru.
Wahenga wamesema kuwa mwanamuhunzi asiposana uvukuta, lakini kwake Mariam, ukiishi na mwizi nawe utakuwa mwizi. Tobias Chanji, KTN News, makala ya Mwanamke Ngangari.